Mambo vipi, karibuni tena katika channel yangu mapishi. Kama ni mara yako ya kwanza kusikia sauti hii, naitwa George na napost video hapa YouTube. So kwa kwanza kutengeneza mayonnaise yetu, tutakuwa na yai moja ambalo sio la baridi. Tutaweka kwenye blender, tutaweka chumvi kiasi, tutaweka na pilipili manga kiasi, alafu tutasaga kwa muda kidogo. Baada ya muda ukishamaliza kusaga, utatumia hii white vinegar kijiko kimoja au kifuniko hiko kimoja, huku unaendelea kusaga. Baada ya muda utaanza sasa kuweka mafuta. Nimetumia mafuta kikombe kimoja, tumetumia mafuta ya alizeti hayo, au unaweza ukatumia olive oil. Endelea kusaga hivyo taratibu, kunaweka kidogo kidogo. Hakikisha unaweka kidogo kidogo, usiweke yote kwa pamoja. Please subscribe. Ukisha subscribe kuna kengele kitatokea hapo, bonyeza hiyo kengele, utakuwa wa kwanza kupata notification kila nitakapokuwa na upload video zangu hapa YouTube. Na kama umependa video hii mpaka hapa tulipofikia, naomba like, inasaidia sana ukuaji wa channel yangu. Comment hapo chini ni nini ambacho nataka tupike au tufanye kipindi kijacho. So basi, baada ya muda ukiendelea kuweka mafuta yako kidogo kidogo, utazima blender yako, utaangalia, utachota kidogo hivyo, umeona itakuwa nzito kama hivyo. Basi sasa huu muda ndio tutaanza kuweka mafuta mengi mengi. Tutamiminia mafuta mengi kiasi, alafu utafunika blender yako, utaendelea kusaga. Unaweza ukastopisha blender yako sekunde 5 hadi 10 kuipa blender yako upepo, alafu utaendelea kuisaga sasa. Kama unavyoona hapo hivi, tunaendelea kuweka mafuta sasa mengi mengi, huku inaendelea kusagika vizuri. Basi tushamaliza kuweka mafuta, mayonnaise yako itakuwa hivyo, lakini mimi nitarudia tena kuiblend kama sekunde 30 hivi, kama unavyoiona itazidi kukaza vizuri, itakuwa kama hivyo, imekuwa nzito vizuri, nzuri na smooth, na mayonnaise yako iko tayari. Unaweza kuweka kwa fridge kwa muda mrefu ikakaa. Asanteni sana kwa kuangalia video hii mpaka.